Naam, karibu tena katika sehemu ya pili ya Mizizi ya Habari, na tunaendelea na habari kuwa tume ya uchaguzi nchini IEBC imeshikilia kauli kuwa uchaguzi mkuu uandaliwe kwa awamu mbili, hivi kwamba kutakuwa na uchaguzi wa rais na uchaguzi wa viongozi katika kaunti. Kamishna wa IEBC Boya Molu aliyasema haya mbele ya kamati ya Seneti kuhusiana na sheria, ambapo alieleza kuwa mfumo huu utasaidia pakubwa katika kuhakikisha kuwa ghasia za baada ya uchaguzi hazishuhudiwi tena. Baadhi ya maseneta katika kamati hiyo, akiwemo seneta wa Siaya James Orengo, anadai kuwa tume hiyo ya uchaguzi haipaswi kupewa fursa nyingine ya kuandaa uchaguzi mwingine nchini.
Wakiwasilisha mapendekezo yao mbele ya kamati ya bunge la Seneti kuhusiana na marekebisho katika mfumo wa uchaguzi nchini, Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC sasa inapendekezwa kwamba uchaguzi uandaliwe kwa awamu mbili. Kamishna wa IEBC Boya Molu alieleza kamati inayoongozwa na seneta wa Nandi Samson Cherargei kwamba uchaguzi wa rais uandaliwe tofauti na uchaguzi wa viongozi wa kaunti, akisema kuwa huenda machafuko yanayoshuhudiwa kila mara baada ya uchaguzi yakatatuliwa na mfumo huu.
So as we are conducting 6 elections on a day, South Africa just conduct one election on a day, for example. So the number of elections we have in a day has its own cost assigned to specific the position that one is contesting for.
Baadhi ya maseneta wanadai kuwa huenda pendekezo hilo likawa ni suluhu la kudumu, hasa ikizingatiwa kwamba tume ya IEBC ilifeli pakubwa katika kuzingatia sheria za uchaguzi wa mwaka 2017.
The reason is cutthroat competition is because the always Kenyans question the credibility of elections. If elections were credible, I don't think it would be a cutthroat competition.
Even where there was access to networks, and the report was all tabled in the Supreme Court. There are places where you still send text, you transmit text instead of images.
Seneta wa Siaya James Orengo anadai kuwa tume ya IEBC sharti ibanduliwe, kwani kwa miaka kadhaa sasa imeshindwa kuwasilisha matokeo ya uchaguzi kwa njia ya kielektroniki kama inavyostahili kulingana na sheria za katiba.
But the more important question is that the law did not give you a discretion. The law said you tabulate results, scan them, and send them to the appropriate places at the constituency and the National Tallying Center. Now, the moment you begin to create excuses, then it means you are mitigating. You are actually accepting that you did not comply with the law.
Kikosi cha Wafula Chebukati vilevile kilipendekeza kuwa makataa ya kuwasilisha rufaa ya kiti cha urais yabadilishwe kutoka siku 14 hadi siku 30.
The number of petitions is not directly an indicator. It may have a small indication, but it is not directly an indicator of the people's trust in the election process.
Haya yanajiri huku bunge ikiwa na wajibu wa kuunda sheria ili kuwezesha kuziba pengo ya makamishna wa IEBC waliojiuzulu. Irene Mwangi, KUTV.